Good morning, church. Praise the Lord. Thank you so much for your faith. Thank you so much. And God bless you. Let us read from Matthew 25. Matthew 25, verse 31. And when the Son of Man comes in his glory, and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory. 32. All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats. 33. And he will set the sheep on his right hand and the goats on the left. Then the king will say to those on his right hand, Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungry, and you gave me no food. I was thirsty, you gave me, I repeat again, I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was a stranger and you took me in. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. 37. Then the righteous will answer him, saying, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink? When did we see you stranger and take you in, or naked and clothe you? 39. Or when did we see you sick or in prison and came to you? Verse 40. This is Matthew 25, verse 40. And the king will answer and say to them, Assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these my brethren, you did it to me. If you can give us Swahili version, verse number 40 on the screen. Swahili version, mstari wa 40 unasema, na mfalme atawajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Tumpe Yesu makofi mazuri. Just a few moments of coming back to ourselves and checking our faith. Tujitazame, tujichunguze na tujiulize maswali yanayofaa in relation to neno ya Matthew 25, in relation to wale watu wanaotuzunguka. Last time nilikuambia wewe hauwezi ukadetermine ama ukapanga ni nani atakuwa jirani yako. Rafiki unaweza kuchagua, but you cannot determine your neighbor. Sometimes you find yourself in places whereby wale watu wanakuzunguka Hata hujui wametoka wapi because hujawachagua. It may not be easy to choose neighbors around you. But as I always tell us that hao watu ambao tunawapata wametuzunguka huwa wanawekwa hapo na Mungu. And main purpose is for testing our faith so that tuonekane imani yetu kama inaendanisha na vile Bible inasema. Bwana Yesu asifiwe. So it is time to examine ourselves. I always teach you in a week or a day, take a moment ujiexamine. Because unaweza kusema kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nashukuru Mungu kwa neema, lakini ukarealize maybe ushatoka katika njia za Mungu bila kujua. So tunaposoma neno na tunapojiexamine kupitia ile neno, tutajua kama bado tumesimama kwa njia inayofaa. In this context, Yesu anasema yale mambo ambayo tunafanyia wengine, people around us, kumbe matendo yale tunafanyia nani? Tunafanyia Mungu. So anasema kwa mfano, watu wataitwa kwa ufalme na atakuwa anasema karibuni mliofanya kazi njema, sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanifunika, nilikuwa na shida hii mkanisaidia. So then wanashindwa, tulikutana wapi na Mungu tukamfanyia hii maneno? Lakini Yesu anasema mlipofanyia mmoja wa hawa wadogo, wale watu tuna ignore ama tumezoea, okay? Wale watu tunaona it's like they don't mean so much to us, ama huyo mtu achangii sana kuendelea kwa maisha yako. Kwa mtazamo wako mwenyewe unaweza kufikiri yule mtu hata ako mbali na mimi na progress yangu haimuhusu chochote, ukampuuza. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible say, Yesu atasema ulipopuuza ule mtu ulipuuza Mungu. So I want us to be careful on this. Let us be careful. Everything that we do, whether in word or speech, to people around us, because these people represent God. Amen. Unaweza kuwa umeishi ukitafuta Mungu kwa kuomba, kufanya mambo mengi sana na kutumikia Mungu, lakini please don't forget, Mungu anawakilishwa na wale watu wanakuzunguka. They represent God. Ule Mungu ambaye umekuwa ukitafuta na ukisema nataka nimuishie maisha yangu yote. Amen. Mungu yuko kila mahali, and that's why the Bible says omnipresent, he is everywhere. Yuko kila mahali. Na hata hapa tuko, Mungu yuko hapa katika spirit, because huwezi kumuona, ni roho. Lakini pia in form anawakilishwa na mtu aliye karibu na wewe. So chunga sana matendo, maneno ya kinywa kwa mtu aliye karibu na wewe, whether ni rafiki ama unamtamu kama adui.
These people are placed there by God. That was our message last time. And I'm just here to remind us on the same. Because kupoteza Mungu ni rahisi sana. Unaweza lipa gharama kubwa sana kutafuta Mungu. Lakini kupoteza Mungu ikawa rahisi sana. Especially kama utakuwa na ufahamu wa kujua aliye karibu na wewe anawakilisha ule Mungu ambaye umespend great sacrifice kumtafuta. Those who have this understanding, they are very careful what they do to others, including their enemies. Because if these people unawaconsider kuwa maadui, kuna vile neno inasema kuhusu watu kama wale. Inasemaje? Those you call them your enemies. Maandiko inasemaje? Waombee na ufanye nini? Wape chakula na ufanye nini? Unaona inasema watende mazuri. Do you know the reason behind that? Because behind this person there is the image of God. Licha ya kuwa labda ule mtu amekuwa na roho mbaya ambayo hupendi, behind that person there is an image of God. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ni mzuri. Ni roho tu mbaya huwa zinapeanwa na shetani kucontrol wale watu until to point tunaanza kusema huyu mtu ni mbaya. In real sense that person is good, but a certain spirit is given to control them against their will to act otherwise. Sema, Mungu Baba, nipe ufahamu, nijue zaidi ya kwamba huko karibu nami kila wakati kupitia walionizunguka. Praise God. I want to repeat this again and say this. Wale watu wanajua the meaning ya hii scripture, they are very careful. They are very careful. Kutoka asubuhi mpaka asubuhi, they are very careful vile watafanya na anybody around them, because anajua huyu mtu anaweza kuwa mbaya, lakini nyuma ya huyu mtu kuna image ya Mungu. So hata kama amekukosea ama there is something you don't agree, response yako kwake unaicontrol iambatane na neno ya Mungu, so that maybe in running away from the bad picture of this person, you don't sin against God. Because many today have found themselves in big wrongs and mistakes, trying to correct wrongs done to them. Narudia tena, watu wengi leo wanajipata wamefanya makosa kubwa sana mbele ya Mungu, wakijaribu kucorrect makosa ambayo wanafanyiwa na wenzao. Amen. Praise God. Either kwa kusema atajilipiza kisasi ama kwa kurespond na uchungu, anakosa zaidi ya kosa aliyokosewa, na in that way anapoteza Mungu. Na Yesu anasema vile ulivyofanyia mmoja wa hawa ulinifanyia, whether ni wazuri ama ni wabaya. Wakristo, I had a vision, and in my vision I see so many Christians wanaomba, wanafunga, Wanatolea Mungu, wanatumikia Mungu, lakini kakitu kadogo kuhusu rafiki ama jirani yake kana destroy everything ambayo amefanya mbele ya Mungu, inakuwa zero. My people perish because they lack knowledge. Whether you are wrong or not, please take care. This person you are dealing with, there is the image of God behind this person. Watch your action. Say after me, watch your response. Say it again, watch your response. I have seen watu wengi ambao leo hii wangekuwa mbali sana katika maisha haya, lakini wanatafuta Mungu 100%, 90% with a great cost of sacrifice. Lakini huyo mtu anakuja kupoteza Mungu kwa kakitu kadogo, jinsi ya kuishi na neighbor yake. Anasahau ule Mungu aliyetafuta, anawakilishwa na huyu mtu jirani yake. Jirani ya mtu anaweza kuwa nani? Rafiki yake ama adui yake. Yesu akasema, yale mliofanyia hawa mlinifanyia mimi. Sasa tutaenda wapi? Na tumezungukwa. Praise the Lord. Be watchful and mindful of your actions. Paulo anasema anapigana usiku na mchana, even after ameshafanya kazi ya Mungu na kuleta mwangaza kwa wengine, yeye mwenyewe asifanye nini? Asifungiwe nje. After doing all that, you lose the mark simply because you lacked knowledge how to treat your neighbor. Neighbor ni mtu ako na njaa. Neighbor ni mgonjwa. Neighbor ni wale wako prison. Neighbor mtoto wake haendi shule, hakuna school fees. Neighbor ni mtu hayuko kazi, ana limitation. Una realize mahali wewe uko strong, huyo mtu ana weakness. That is why Mungu alikuallow ukuwe na strength so that you bridge the gap of that weakness. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us not be a church tunaimba tu hallelujah, amen, hosana, hosana, lakini after kuimba yote na kusweat, after service ikiisha, the way and manner we conduct ourselves in the midst of our fellow brothers and sisters outside there, the whole service is disqualified. How are we going to overcome this? Sema kuanzia leo, nipe jicho ya kuona jirani yangu. Nipe jicho ya kuona mwenzangu. Hata Bible inasema in Isaiah 58, inasema fasting ile ya kweli, fasting ile ya kweli, kufunga ile mnasema fasting, a good fasting, it is to take care of your relatives, take care of your people, people around you. Relatives haimaanishi tu wale watu mmezaliwa pamoja ama kule umezaliwa. No, those people close to you, you have a relationship with them, relationship of neighborhood. They are close to you. Take care of them. So how many people are crying today because of you?
Ni watu wangapi sahii wanalia kwa sababu yako? Talk to me. How many people now are crying because of your response? Don't you think this can disconnect you from God? How many people looking up to you for support? You choose to ignore them. That's why now I'm saying, ndio tupite mtihani hii, sema Bwana Yesu, nipe jicho ya kumtazama jirani yangu, mwenzangu. Usiache umeharibu kila kitu, ukadestroy lives ya watu, alafu then you run away saying, Mungu yuko na mimi. Hata if everybody turn against me, God is with me. God is not with you if you are not with other people. God is not with us if we are not with others. Bwana Yesu asifiwe. So this is the prayer. Lord, give me eye to recognize my neighbor. What are they saying? What is their problem? How can I help? What can I do? Bible inasema in Romans 12:15. Give us on the screen. Romans 12:15. Lord, I want to be like Jesus in my heart. The Bible says, rejoice with those who are rejoicing. Cry with those who are crying. Furahia na wale wanafurahi. Lia na wale wanalia. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa na a feeling about the other people. Have a feeling, kuwa na moyo wa wale wengine. Don't just run your journey, everything about you, as long as everything is okay for you, you are okay. No, say, everything is not okay for me. Say after me. Say it again. Everything is not okay for me until when it is well with my people. Say it again. Everything is not well with me until when it is well with my people. Soma story ya Nehemiah. Alifanya nini? Alipopokea ripoti kuhusu ndugu zake, what is happening back there? Maandiko nasemaje? Aliposikia ripoti ya kwao, alifanya aje? Hata mfalme na wale wengine walijua huyu mtu hayuko sawa. Na si kwamba yeye ako na shida, lakini anasumbuka moyo because watu wake, it is not well. So how do you sleep so comfortable? Your brothers and sisters are not born again. They are dying in alcohol and witchcraft. How do you afford a smile? Your neighbor's daughter is not going to school. Your children are going to school. You are happy? So and so is admitted hospital. So and so is in prison. Hata kama utafika hapo, can't you do something? Pray for them.
Say, Lord. Say after me, Lord, it is not well with me until it is well with my people. This is what I want you to know. Na wale watu wanaenda mbali, nisikilize vizuri. Wale watu wanaenda mbali na wako na destiny. Chunguza vizuri. Ni watu ambao wana moyo na feeling za wengine. They have that feeling. Hata mkiwa na yeye, ni heri yeye akose, we upate. Ni heri yeye alale njaa, we ukule. Afanye juu chini, wewe upate, hata kama yeye atakosa. It is well. But you know it is not like that nowadays. Nowadays shetani amepindua hiyo mpira. Kila mtu anaiba. It is me. Me first. Count me first. Number one. If it is not me, it is not good. Kama si mimi, na kama si mimi nitafanya, haijafanywa vizuri. Lazima ikuwe ni mimi. Yaani tumereplace tukasema ni sisi wenyewe. Watu wale wengine wote tunafungia nje. We are talking about ourselves. Where are your parents? Wazazi wako wapi? Salimia mtu muulize, mzazi ako wapi? Saidia hao wamelala, mwamshe, msalimie, muulize mzazi ako wapi? Ndugu yako ako wapi? Eh? Amen. Wazazi wengine wameachwa kule kwa village kwa sababu ashazeeka, sasa hana maana. Wengine wanalala njaa, wewe unakula vizuri. Eh? Unavaa vizuri, mzazi anavaa matambara. It is not well with me until it is well with my people. May this spirit come upon you in the name of Jesus. Because si watu wengi wako na hiyo roho. Hata Wakristo wengi tuko mbele za Mungu tunapigania haki yetu. This is what is happening all over the world. Haki yetu. You don't care what happens. You don't care the result of this. You don't care the result of that. As long I get what I need. Jesus, help us. Yesu anasemaje? Lia na wale wanalia. Cheka na wale wanacheka. Inamaanisha nini? Kuwa na feeling. Feeling ni heart, ni moyo. Kuwa na heart ya kuona welfare wengine. Jichukue kama ni wewe. That's what the Bible says. Do to others what you want others to do to you. Wafanyie wengine vile ungependa wao wafanye nini? Wakufanyie. But zile vitu tunafanyianga watu ni zile sisi wenyewe hata tungepewa hatutaki. This is a wake up message for us. Please, wakati umekuja. Mungu anakuuliza swali. Yale unafanyia wale watu, ule jirani, ule mtu, kumbuka ni Mungu unafanyia. Amen. Unaposema na unatafuta Mungu, watafuta Mungu, unaenda mlimani kuomba, naambia huyo mtu adui, whatever, naenda kuomba Mungu, tutaona. Nikirudi tutaonana. Amen. Yani we destroy na tunakimbia kwa Mungu. Maandiko yanasema aje? Ukifika kwa madhabahu, Na ukumbuke una issue na mtu fulani, ujue Mungu hatakusikiliza. Wacha sadaka zako kwa kiti, kimbia kwanza utengeneze, na mkishatengeneza sasa rudi uje kwa Mungu. Meaning God value our human man to man relationship before man to God relationship. You cannot throw stone to each other na unaongelelea wenzako vibaya and then una expect ukiinua mikono Mungu akusikie. Ama una abandon your family, mwende huko, mtaenda shauri yenu wherever, and then you run to church. Here I am with my Bible to worship God. God will not listen to you because God value human relationship before man-God relationship. You have to make it right with man. Say after me, I have to make it right with my fellow man before I can make it right with God. Clap for Jesus. Let's be standing. Let's be standing. Let us be standing. Are you there? Please, let us be standing. I'm saying, sema nyuma yangu tena, make it right with people before you make it right with God. Na nilikuambia hizi vitu ambazo tunafanyiwa na watu kama maadui zetu, marafiki zetu, hao watu wamewekwa hapo na Mungu to test our faith. Hata kama ule mtu amekukosea, umemfanyia kazi, amekataa na mshahara yako, it is not wrong to fight for your right. But how do you fight for your right? How? The manner in which you fight for your right will determine your future. Tell your neighbor, the manner and the way you fight for your rights will determine your future. Meaning your future lies with your response to your fellow man. Destiny yako iko tied na watu. And that's why unaona hata leo Mungu akiamua kukubariki, pesa haitatoka ama hizo vitu unaomba sitatoka mbinguni ati sianguke hapa. No. Mtu pale ataambiwa na Mungu, call him, call him right away. Call him, give him that contract. Call him, give him this money. Someone will be sent by God to show you how important it is and how God value our fellowship with each other. No matter who it is, God is watching. Say after me, no matter who it is, God is watching. So hata kama ni nani, ni nani, ni nani, hata awe ni mtoto wa family ambayo iliwakosea, waliwanyang'anya shamba, God is watching. Your response to the issue on the ground will determine your future. Tukiwa na moyo kama kanisa, that feeling, Lia na wale wanalia, cheka na wale wanacheka. It means, please, uwe na heart ambayo ina value what is happening to your fellow man. Share them, give them a shoulder to lean on when they need you the most. Tukifanya hivyo na tukichunguza relationship zetu every day by day, every day by day, na tukuwe careful. The moment tutaappear mbele za Mungu, We shall be accepted. We shall be accepted. Let me tell you, breakthrough ambayo unatafuta leo inatokea na mtu fulani. Ni mtu tu atakupigia simu. Ha? Hiyo kitu unatafuta. Okay? Taomba hapa tuseme in Jesus name, let there be way, let there be way. What will happen? Go talk to somebody and say, please talk to this man, talk to this lady. Mungu atatumia mtu to show you how important man-man relationship is before the eyes of God. Take care of people around you. Say it again. Say, my heart, take care of people around you. In Jesus' name we pray. Let my heart be your heart. I mean, let my pain be your pain. Let your pain be my pain. Let your joy celebration be my joy celebration. Okay? Because unakuta siku hizi ni ngumu sana, ngumu sana kucongratulate rafiki yako akifanikiwa. Why can't you congratulate them? Akipenya. Kwa nini usimwambie well done sir? Yo, God has seen you through. Well done. Because tuna ile jealousy. Why not me? Why not me? Kwa nini si mimi? Kwa nini yeye ndiye general manager there? Why not me? Why? Kwa nini mimi si supervisor, sio the CEO? Why am I not the leader? So we cannot congratulate each other because of selfishness. Let your brother success be your success. You will start to succeed the moment you begin to congratulate those who have succeeded. Say after me, you begin to succeed the moment you congratulate those who have succeeded. Lakini sisi tukiona watu wamefanya vizuri, badala ya kuwashukuru tunasikia wivu. Ah, singekuwa ni mimi. Let me tell you, as long as you can feel that in your heart, hiyo position huwezi ona. Hiyo kitu huwezi pata ambayo iko na huyo mtu. Let your joy be my joy. Your pain be my pain. So let us go outside there now and look for these people. That is the best worship. Wherever you are, check around you. Mahali unaishi, kanisa mahali unaenda, you will see them. They are there, brothers and sisters. Hawa watu wamewekwa hapo na Mungu. Let their pain be your pain. Let their joy be your joy. God shall bless you in Jesus' name. There is no way you will make to the top. Listen to me. There is no way you will make to the top if your journey and process is characterized by injuring others and rejoicing when others fail. You cannot. And if you will reach there, you will suddenly fail and fall soon. Tell your neighbor, we rise by raising others. Say it again. We rise by raising others. Lift your voice. Begin to ask for grace. Father, give me grace. Give me grace.
I want to be doer of your word. Nataka kuwa mtu wa kufanya neno yako vile inasema. Nataka kuwa mtu anatenda vile Mungu nasema. Omba, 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 omba. Na zaidi ya yote, nipatie moyo ambao unajali hali za wengine. Hali za wengine. Wale wanalala njaa, wale wagonjwa, wale hawana chochote. Nipe neema, roho ya kuelewa jinsi ya kusimama na wao, nikijua kwamba kile ninawafanyia, ninafanyia Mungu. Give me grace, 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 give me grace. Give me grace, give me grace, give me grace, give me grace. In Jesus Christ's name we pray. In Jesus Christ's name we pray. Can I hear big amen? Salimia mtu mwambie take care of others. Sio mwambie bila uoga, chunga wengine kwa sababu wana determine future yako kesho. Na usisahau wazuri, wabaya, wote pamoja. Na tunaanza hapo umesimama. The family Mungu amekupatia, your brothers and sisters, your auntie, your uncle, your mother, your father, that relation going outside. What is your contribution to their success? If you have nothing to do, I know you can pray, because prayer is a key. If you cannot help the situation, I know you can pray. You can visit them. You can encourage them. Don't laugh and rejoice because of their pain today. Because a drunkard today, say after me, a drunkard today, a murderer today can be savior tomorrow. You listen to that? Don't rejoice when they fall, because a failure today can be the champion tomorrow. Let the pain of others be our pain, and the joy of their success be our joy. So as they rise, we celebrate them. We are also rising. Today is their day to rejoice. Tomorrow will be your day to rejoice. Thank you, Lord. Saa ingine nataka ukiweka chakula kwa meza, saa ile unaenda kukula. Saa ingine kabla hiyo kijiko haijafika kwa mdomo, turn around. What about neighbor? Neighbor. Saa ingine utasikia kwanza uache hiyo chakula hapo, uchukue simu kwanza ujue, how are you? Mumekula? Hakuna? Oh, please, I have something we can share. So you take what you have, you share and give some to them, you eat the rest. Unapowainua, huwezi baki chini, utainuka. But shida yetu tunakula ile ya unajua hii ya kupeana nje inakuanga mbegu, ndio seed ya inatuinua. So sisi tunakula hii yetu tunashiba, na tunakula seed, mbegu, because what you give out is a seed you plant for harvest tomorrow. So unakula sehemu yako na unakula seed yenye ungepeana kwa aliye na njaa imee kesho, unakula zote. Kesho utaharvest wapi? Ukikosa kupanda leo kukinyesha, kesho utaharvest. Si nikupate kwa shamba yangu ukiharvest, uniambie kama ni kwako. Amen. If you don't plant, you have no place to harvest. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Please have your seat. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you.